Shirikisho la soka nchini Tanzania limemfuta kazi meneja wa timu ya taifa ya Taifa Stars Adel Amrouche. Amrouche amefutwa kazi baada ya shirikisho la soka barani Afrika kuweza kumfungia mechi 8 kocha huyo, na hii ni baada yake kuweza kutoa matamshi na ambayo kiduchu yaliikera timu ya taifa ya Morocco, na wanasema kwamba adhabu hiyo ilitolewa jana na kamati ya nidhamu ya CAF baada ya malalamiko yaliyowasilishwa na shirikisho la soka la Morocco RMFF. Na RMFF ilifika kwa CAF kwa nini? Ilifika kutokana na kwamba RFF ililalamika kuwa kocha huyo alitoa kauli zake ambazo kidogo hazikuwa sawa. Itakumbukwa kwamba Amrouche alitaja kwamba tayari Morocco ina mazoea ya kununua basi wale marefari na ndiposa inafanya vyema katika basi soka ya bara Afrika. Na kutokana na hilo Morocco ilihisi kana kwamba kikweli imeonewa na matamshi yale sio ya kweli, hivyo ikaelekea kumshtaki Adel Amrouche, na hivyo CAF imempata Amrouche na makosa na kumfungia mechi 8 asishiriki kwa vyovyote vile katika mechi 8. Kutokana na hilo basi nayo timu ya taifa ya Tanzania imeona hamna hoja ya kuendelea kusalia naye kwa kuwa kidogo ana nti nidhamu, na hivyo kutokana na maamuzi hayo Tanzania imemteua Hemed Morocco kuwa kaimu kocha na atasaidiwa na Juma Mgunda, ndiye atakuwa naibu kaimu kocha tu au naibu wake kaimu kocha huyu Hemed Morocco. Subiri tuone itakuwaje. Tanzania wana mechi 2 na ambazo zimesalia katika kundi lao baada ya kutandikwa na Morocco, hivyo itabidi wajaribu kuangalia itakuwa kwaje, kwa kuwa tayari jinsi mambo yalivyo hapa iwapo wataipoteza mechi nyingine itakuwa ni balaa bin belua. Na Tanzania hawajawahi shinda mechi yeyote ya AFCON licha kwamba wamefuzu mara 3, lakini katika mechi zote na ambazo huwa wanasakata za AFCON zote wanapoteza. Wamepoteza mara 2 katika awamu ya makundi wakipigwa mechi zote 3, na hivyo sasa iwapo watapigwa mechi zote 3 msimu huu, basi inaashiria kwamba watakuwa wamepoteza mechi 9 katika AFCON licha ya kwamba wao wanapambana sana kufuzu. Tanzania ipo katika kundi moja na DRC Congo pamoja na Zambia na pia Morocco, na hivyo mechi inayofuata Tanzania watapiga na DRC Congo kabla ya kumalizia na Zambia, na ambapo hadi sasa Morocco anaongoza kwa alama 3, DRC Congo ni wa pili kwa alama 1, Zambia ni watatu kwa alama 1, Tanzania wakiwa wanavuta mkia kwa alama 0. Subiri tuone itakwendaje. Je, Tanzania watapenya hapa baada ya kubadilisha kocha au itakuwa ndio hivyo hivyo tu, anasema hali ya mkeka ndio ile ya gunia. Subiri tuone itakuwaje. Meneja mpya huyu na ambaye anajulikana kama Morocco atafanya mambo vipi baada ya wao kuadhibiwa na Morocco. Jina lake ni Hemed Morocco. Basi kachukua nafasi baada ya Tanzania kupigwa na Morocco 3-0. Tuone itakuwaje. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, basi fanya kusubscribe ili siku zote uhondo unaposhuka unakuwa wa kwanza kuweza kupata.